Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, wapenzi watazamaji. Baada ya kipindi chetu cha mwanzo tulichozungumzia juu ya swala la utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya kutokea mtu ambaye atatoka katika nchi ya Najdi atakayeleta msukosuko katika Uislamu, baadhi ya wanazuoni wa Kiislamu walio wengi wameona kuwa mtu huyu aliyetajwa ni Muhammad Abdul Wahhab. Tukataja pia kuzaliwa kwake na wapi alipozaliwa. Katika sehemu hii ya pili tutaeleza historia ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi, elimu yake na namna alivyokufurisha Waislamu. Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi alikuwa kwa haraka sana. Alibaligh kabla hajatimiza miaka 12. Wakati huo huo baba yake alimkosea mke. Inasemekana kuwa alihifadhi Qur'an kabla hajafikia umri wa miaka 10. Alijifunza ilmu ya fiqhi kwa baba yake Sheikh Abdul Wahhab bin Sulaiman, mwanachuoni mcha Mungu wa madhehebu ya Hanbali. Kadhalika alijifunza ilmu ya tafsiri ya Qur'an na hadithi na kadhalika. Baadaye alisafiri kwa njia ya biashara na kujifunza elimu katika miji ya Makka, Madina na Basra na Baghdad, na akafika Iran kwa madhumuni ya kujifunza ilmu ya tasawuf. Baba yake pamoja na mashaka zake walikuwa wakimtabiri kuwa atatokea kuwa mtu mpotoshi kutokana na mwenendo wake wa kubishana nao katika masuala mbalimbali ya kidini, na kwa kuwa alikuwa hana nidhamu wala adabu ya kidini. Kila alipozusha hoja ya upotovu mbele ya mashaikh zake na walimu zake alifedheheshwa. Mawahabi wenyewe wanakiri kuwa alikuwa amegombana na kubishana na baba yake mzazi na pia kaka yake Sheikh Suleiman bin Abdul Wahhab. Unaposoma kitabu kinachoitwa Sheikh Muhammad Abdul Wahhab kilichoandikwa na Mufti wa Saudi Arabia Ibn Baz, ukurasa wa 26, na tena katika kitabu cha Fitnatul Wahabiyya ukurasa wa 4, kitabu kilichoandikwa na Said Ahmed bin Zain Dahlani, mufti wa Maka, na vile vile mwanachuoni mmoja kati ya wanavyuoni wa Kiislamu wa zama zetu ameandika kitabu alichokiita Ma'al Wahabiyina fi Khutatihim wa Aqaidihim. Katika ukurasa wa 18 Al-Alama Subhani ameandika ifuatavyo, na hapa nanukuu: hakika Muhammad Abdul Wahhabi hakuwa mwanzo kuanzisha mwenendo huu, isipokuwa alichukua fikra zilizotawanywa na Ibn Taymiyyah na wanafunzi wake Ibn Qayyim na Ibn Abdul Hadi, akajengeka katika mfumo wa maelekezo yao kutokana na kupitia vitabu vyao mara kwa mara, hivyo akaibuka kuwa kielezeo cha uhakika wa mafunzo yao. Ibn Taymiyyah ni mmoja kati ya wanazuoni wa madhehebu ya Hanbal katika karne ya 8. Yeye alihukumiwa kwenda jela mjini Damascus, Syria mwaka 728 Hijiria kwa ajili ya kuonyesha itikadi na maoni yanayotofautiana na wanazuoni wengine wa Kiislamu. Kudhihiri Uwahabi. Uwahabi kama madhehebu mapya ulijitokeza kwa mara ya kwanza katika nchi ya Najdi mwanzoni mwa miaka ya 1143 Hijiria na kuenea baada ya mwaka 1150 sawa na 1733. Aidha, wanahistoria wanasema kuwa Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi aliitwa Daria na mtawala wa huko wakati huo akiitwa Amir Muhammad bin Saud mnamo mwaka 1740 kupitia ndugu zake wawili wa bin Saudi ambao walikuwa ni wanafunzi wa Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Kuanzia pale walipokutana wawili hao, yani Muhammad bin Saudi na Muhammad bin Abdul Wahhabi, imekuwa ni vigumu kuelezea Wahabi peke yake bila kuunganishwa na utawala wa kifalme wa ukoo wa Al Saudi kama tutakavyoona huko mbele. Hii ni kwa sababu kuasisiwa dola ya ukoo wa Al Saudi na madhehebu ya Wahabi ni matokeo ya makubaliano ya amiri wa Daria Muhammad bin Saudi na Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Akianzia kazi zake, badala ya kulingania Uislamu kama ilivyo kwa maulama wote, Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, imamu wa Mawahabi, alizuka na madai kuwa Waislamu wote kwa muda wa miaka 600 kabla ya kuja kwake walikuwa hawana dini, bali walikuwa ni makafiri Na washirikina sawa na wale wanaoabudu masanamu na mawe. Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi akadai kuwa nia yake yeye ni kuitakasa dini kutoka katika shirki bila woga na kupotosha matumizi ya sahihi ya Qur'an tukufu. Akachukua aya zilizoteremshwa dhidi ya washirikina walioabudu masanamu na kuzielekezwa kwa Waislamu wanaompekesha Mwenyezi Mungu, huku akiwaita makafiri na washirikina kwa kufanya tawassul kwa mitume na mawalii wa Mwenyezi Mungu. Kwa ujasiri wa kipekee Muhammad Abdul Wahhabi akadai kuwa wale wanaomuita mtume kwa ya nida au mawalii kwa kusema assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Abdul Qadir, au kasema ya Rasulullah, ya Ali, mtu anayesema hayo anakuwa ni mtu kafiri na haki yake ni kuuliwa na mali yake kupokonywa. Miongoni mwa aya alizozitumia katika kupotosha, miongoni mwa aya hizo ni kama ifuatavyo: waman adallu mimman yad'u min duni llahi man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama wa hum an du'aihim ghafilun. Ni nani aliyepotea zaidi kuliko yule anayemuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye hatamjibu hadi siku ya Kiyama, na hao wana wala hawatambui dua zao. Katika sura ya 46 aya ya 5. Miongoni mwa aya nyingine ni ile iliyo katika sura ya 10 aya 106, sura ya 13 aya ya 14. Ufafanuzi wa kina juu ya tauhidi ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi na matumizi ya aya hizi tulizozitaja utakuja pale tutakapokuwa tumefikia katika mlango wa istighatha, tauhidi na wasila. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, muuaji na mkufurishaji. Katika kutapatapa kwao mawahabi wanasema wakijaribu kumtakasa Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi na tuhuma za ukufurishaji na mauaji, mmoja kati yao akijiita Nasibu Nguchuke, katika mlango wa 4 wa kitabu chake alichokiita Uongo na Uzushi wa Khalifa Khamisi juu ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi. Katika kitabu hicho mkufurishaji huyo anasema kuwa ameandika moja ya imani za Kiwahabi ambayo ni kuamini kuwa kila asiyoamini anayoyasema Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi ni kafiri na ni mshirikina. Katika hali inayoonyesha kutofahamu, anakanusha kuwa Muhammad Abdul Wahhabi hakukufurisha, lakini wakati huo huo yeye mwenyewe anawakufurisha Waislamu wa Maka, Taif, Misri, Iraq na India. Katika ukurasa wa 21 wa kitabu hicho ameandika ifuatavyo: kabla ya kuzaliwa Muhammad Abdul Wahhab ambaye alizaliwa mwaka 1115 Hijiria sawa na 1703 katika mji wa Najdi, ulimwengu wa Kiislamu ulishuhudia eneo lote la Hijazi likiwa na hali mbaya kupindukia. Waislamu walikiacha kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakawa wamejitengenezea mamia ya waungu kinyume na Allah mtukufu, na sio Hijazi tu bali hata katika nchi nyinginezo pia. Akaendelea kuandika, kama kwa mfano katika Misri aliabudiwa Al-Badawi na Rifai, na katika nchi ya Iraq na India aliabudiwa Abdul Qadir Al-Jailani, na katika Makkatul Mukarrama na Taif aliabudiwa Abdullah bin Ibn Abbas, na katika Yemen aliabudiwa Ibn Alwan. Ulikuwa ni ushirikina ulioingia na kutawala ndani ya Uislamu na hata kuwa ni sehemu ya Uislamu. Watu wakawa wanatadhalali mbele ya miti na majabali na makaburi. Ndipo Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi akawarejesha akili zao katika masomo ya tauhidi, ambapo wakati huo yalikuwa yamesahaulika. Mwisho wa kunukuu. Aidha, katika mlango wa 9 ambao Nguchuke ameupa anwani ya kuwakufurisha Waislamu na kuwaua, anajidhihirisha wazi mapungufu yake ya kutoelewa hata kile anachokiandika yeye mwenyewe, akiwa na dhamira ya kupinga kuwa Muhammad Abdul Wahhabi hakukufurisha wala kuua Waislamu. Amemnukuu Muhammad Abdul Wahhabi mwenyewe akithibitisha kuwakufurisha Waislamu kama ifuatavyo: ikiwa sisi hatumkufurishi mtu anayeabudu sanamu lililoko juu ya kuba ya Abdul Qadir na anayeabudu sanamu lililoko juu ya kaburi la Ahmad al-Badawi, Na mfano wao wanayafanya hayo kwa sababu ya ujinga wao na kwa sababu ya kukosekana mtu anayewazindua katika ujahili wao huo. Ni vipi sasa tumkufurishe mtu asiyemshirikisha Allah na mtu ambaye hakuhama akatufuata sisi na hali hajakufuru? Umetakasika e Mola wetu, huu ni uzushi mkubwa. Ameandika hayo katika ukurasa wa 38. Dhahiri ya nukuu hii ni kuwa Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi yaonyesha kusudio la kukanusha kuwa yeye Muhammad Abdul Wahhabi hakufurishi Waislamu, japokuwa kimantiki tayari amewakufurisha pale anapodai eti wao watu hao wanaabudu masanamu yaliyoko juu ya makaburi ya wachamungu waliowataja. Hayumkini kumtuhumu Muislamu kuabudu sanamu na wakati huo huo isiwe umemkufurisha. Hapana mhubiri yoyote wa Kiwahabi anayeweza kuandika maneno yanayotosheleza kufuta historia chafu ya ukufurishaji na mauaji ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Nukta hizo ndizo zinazotengeneza msingi wa mfumo wa imani ya Uwahabi, hata ikatosha kuonekana kuwa Uwahabi ni imani na ni dini mpya kabisa, tofauti na Uislamu alioukuta yeye. Hivi Muhammad Abdul Wahhab anapodai kuwa amewakuta Waislamu wakiwa wajinga na washirikina, wakiabudu masanamu na hawana wa kuwazindua, anataka isemwe nini ili apate kufahamu kuwa maneno hayo ni kuwakufurisha? Sheikh Muhammad Abdul Wahhab alikuwa na dhana potovu katika tauhidi aliyoitangaza, tauhidi ambayo nadharia yake iliwaona Waislamu wote waliopingana na alivyotaka yeye kuwa washirikina kwa kuwalinganisha na walioabudu mawe na masanamu kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa walikuwa afadhali kwa ukafiri wao kuliko ukafiri wa Waislamu walioko hivi sasa. Katika kitabu Sharh Kashf Shubuhat ukurasa wa 100 na ufafanuzi wake katika Kashfu Ash-Shubuhat ukurasa wa 77, ambacho ni kitabu cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, ameandika ndani ya kitabu hicho ifuatavyo: Tambua kwamba shirki ya watu wa mwanzo ni nyepesi zaidi kuliko ya watu wa zama zetu. Hiyo ni kutokana na mambo mawili. La kwanza, watu wa mwanzo hawakuwa wakimshirikisha Mungu na kuwaomba malaika na masanamu isipokuwa wakati wa raha, lakini wakati wa shida walikuwa wakimuomba Allah kwa moyo mmoja, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, fa idha rakibu fil fulk da'u Allah mukhlisina lahu ad-dina falamma najjahum ila al-barri idha hum yushrikun. Na wanapopanda katika merikebu wanamuomba Mwenyezi Mungu wakimkhalisishia utii, lakini anapowafikisha salama nchi kavu mara wanamshirikisha. Sura 29 aya ya 65. Jambo la pili, watu wa mwanzo walikuwa wakiwaomba pamoja na Allah watu waliowekwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama watu wa zama zetu, wao wanawaomba pamoja na Allah watu ambao ndio waovu zaidi kuliko watu wote. Mwisho wa kunukuu. Kwa ibara hiyo, Muhammad Abdul Wahhabi na wafuasi wake wanasema kuwa waabudu masanamu na mawe wa zama za kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa bora kwa kuwa wao waliabudu viumbe vilivyomtii Mwenyezi Mungu. Lakini wasioamini wa zama za leo tunawaabudu watu wenye madhambi kuliko watu wote, ambao kwa imani ya Kiwahabi ni mawalii wa Mwenyezi Mungu ambao Waislamu huzuru makaburi yao, ikiwa ni pamoja na ziara ya kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukisoma ibara hiyo na ibara zilizotangulia utakuja kukuta kwa Nguchuke mkufurishaji wa Kiwahabi kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamaanisha Uislamu ulitoweka kabisa kuanzia Maka, Taifu, Misri, Yemen na Iraq na India, na badala ya kuabudiwa Allah, Waislamu wakajitengenezea mamia ya miungu na hata kuabudu wanazuoni na wachamungu wakubwa ambao yeye amewataja kama vile Said Abdul Qadir Jailani, Said Ahmad al-Badawi, Said Abdullah bin Abbas, Sayyidina Abdullah bin Abbas, Sayyid Ahmad al-Rifai na Sheikh Ibn Alwin. Ni dhahiri mwandishi huyu ambaye ni Muwahabi hafahamu tofauti zilizopo kati ya watu ambao wanaweza wakaitwa kuwa ni makafiri. Hili linajidhihirisha wazi baada ya kuwakufurisha Waislamu wote wa nchi zilizotajwa kuwa walikuwa washirikina wakiabudu mamia ya miungu badala ya Mwenyezi Mungu. Lakini hata baada ya maneno hayo anaendelea kutofahamu kuwa maneno hayo ya Muhammad Abdul Wahhabi Yanamaanisha, yana maana moja tu, nayo ni kuwakufurisha Waislamu wote waliokuwa kwa miaka 600 kabla ya ujio wake yeye. Ni kinyume cha ukweli madai kuwa Waislamu wa Maka na kwingineko waliotajwa walikuwa wakiabudu masanamu na makaburi badala ya Mwenyezi Mungu. Ni kinyume cha mafundisho ya Uislamu, utovu wa adabu na ujasiri katika ujinga kuwakufurisha Waislamu na mashekhe wakubwa kama hawa waliowataja, ambao wanajulikana kuwa walikuwa ni wajuzi wakubwa kielimu, walikuwa ni wacha Mungu zaidi wanapolinganishwa na yeye Muhammad Abdul Wahhab. Ni kinyume cha ukweli kudai kuwa Muhammad Abdul Wahhab aliwakuta watu wa Maka wakiwa makafiri kuliko waliokuwepo wakati wa kabla ya kuingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kupewa utume. Historia inaweka wazi kuwa Sheikh Muhammad Abdul Wahhab kwanza alisoma kwa baba yake mzazi Sheikh Abdul Wahhab bin Suleiman na kwa kaka yake Sheikh Suleiman bin Abdul Wahhab. Baada ya kusoma kwao hakuwafanyia heshima anayostahili kupewa mwalimu wala kupewa kaka na baba. Badala yake alianza mapambano nao, hata ikalazimu kaka yake kuandika vitabu viwili. Moja ya vitabu hivyo ni kile kilichoitwa alichokiita Asawaiqul Ilahia fi Raddi ala Alwahabiyya, ili kuthibitisha madai yake yasiyokuwa ya kweli ya kuwa Maka na Madina Waislamu waliabudu masanamu, makaburi, miti na mawe. Muhammad Abdul Wahhab alisafiri kwa nia ya kujipatia elimu mjini Makka na Madina, na huku akawa mwanafunzi kwa hao waabudu masanamu wanaowataja yeye. Miongoni mwa waliomsomesha ni pamoja na Sheikh Abdullah Yusuf na Sheikh Muhammad Hayati. Hawa ni masheikh wakubwa walikuweko Maka, walimu wa Muhammad Abdul Wahhab, ambapo kabla hajaenda Madina alikuwa anasema hakukuwepo dini, bali watu wote walikuwa wakiabudu mawe na makaburi. Si hapo tu, bali alielekea katika miji ya Basra na Baghdad, Iraqi, na baadhi ya wanazuoni wanasema alikwenda Iran kwa ajili ya kujifunza elimu ya falsafa na tasawuf. Kwa hoja hii naweza kusema kuwa madai ya Muhammad Abdul Wahhab na wafuasi wake kuwa Uislamu ulifutika hata alipokuja yeye kuufufua upya ni mzaha na ni kejeli kwa Uislamu. Toka Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoikomboa Maka na kutangaza kukamilika kwa Uislamu, hatua ya mwanzo na aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kuvunja masanamu zaidi ya 350 yaliyokuwepo katika Kaaba. Ndani ya Kaaba riwaya zinasema kulikuwepo masanamu 360, ambapo Mtume alipofatihu Maka kitu cha kwanza alichofanya ilikuwa ni kuvunja masanamu yote. Ni katika wakati huo huo ndipo lilipokuja tangazo kuwa washirikina na waabudu masanamu hawatoweza tena kufanya kufuru zao hizo ndani ya ardhi ya Maka na kote bara Arabu. Huo ndio msimamo wenye nguvu na unaothibitishwa na Qur'ani, kinyume na maneno ya uongo, maneno ya uzushi, maneno yasiyokuwa ya haki wala ya kweli ya mawahabi kwamba dini ilikuwa hakuna, bali Waislamu walikuwa wakiabudu masanamu hata zama za baada ya Mtume swalla sallam kufundisha Uislamu, hata baada ya miaka, yani hao watu walikuwa wakiabudu masanamu miaka 600 kabla Muhammad Abdul Wahhab kudhihiri, kwamba madai yake watu wote walikuwa wakiabudu masanamu. Maneno haya hayana ukweli wowote, ni maneno ya uongo. Qur'ani inasema al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo wale waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu, basi msiwaogope, bali niogopeni mimi. Leo nimeikamilisha dini yenu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimeikamilisha kwenu dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekamilisha neema yangu kwenu. Wa raditu lakum al-islama dina, na nimekuridhieni kuwa Uislamu ndio iwe ni dini yenu. Sura ya 5 aya ya 53. Kisha inafuatia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akikanusha uwepo wa ibada za masanamu katika ardhi za Waislamu. An Jabir ibn Abdullah qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna shaytana qad aysa an tu'bada al-asnamu fi ardi al-arab walakinahu sayarda minkum bil muhaqqarati wa hunna al-mubiqat fattaqu al-madhalima mastata'tum. Sadaqa al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika shetani Amekata tamaa ya kuabudiwa kwa masanamu katika nchi za Kiarabu. Inna shaitana qad aisa an tu'bada al-asnamu fi ardi al-arab, hakika shaitani amekata tamaa ya kuabudiwa masanamu katika nchi za Kiarabu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muhammad Abdul Wahhabi anasema miaka 600 kabla ya kuja yeye na kabla ya kuja Muhammad Abdul Wahhabi na mpaka hivi leo tulivyo ni takriban miaka 270 na kidogo hivi. Muhammad Abdul Wahhabi anasema miaka 600 nyuma hakukuwepo ibada yoyote wala Waislamu hawakuwa wakiabudu, bali walikuwa wakiabudu masanamu. Lakini Mtume anasema inna shaitana kad aisa an tu'bada al-asnamu fi ardi al-arab, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shaitani amekata tamaa ya kuabudiwa masanamu katika nchi za Kiarabu. Walakinahu sayarda minkum almuhaqqarat wa huna almubiqat fataqul madhalima mastata'tum, lakini yeye ataridhia kwenu kwa yale yanayoonekana kuwa ni duni ambayo ni madhambi makubwa, bali basi jiepusheni na yanayowaingizeni katika kudhulumu nafsi zenu kadri mwezavyo. Sasa basi, ikiwa Mtume baada ya kuiteka Maka alitoa tangazo la ukamilifu wa dini kwa aya ya Mwenyezi Mungu, akatoa tangazo la pili linalosema kwamba masanamu hayawezi kuabudiwa katika nchi za Kiarabu. Ni vipi leo Waislamu tumsikilize Muhammad Abdul Wahhabi na genge lake la Mawahabi wanaodai kuwa kwa miaka 600 kabla ya kuja Muhammad Abdul Wahhabi Waislamu walikuwa wakiabudu masanamu? Tufuate Mtume, tumfuate Mawahabi? Mtume anasema masanamu hayawezi kuabudiwa katika nchi za Kiarabu kuanzia wakati ule. Muhammad Abdul Wahhabi anasema dini ilikuwa hakuna kabisa mpaka yeye alipokuja kuifufua. Sasa swali linabaki kwako wewe Muislamu mwenzangu ambaye ni Wahabi, wewe jaribu kufikiri, ufuate maneno ya Mtume anayesema shetani, masanamu hayawezi kuabudiwa katika nchi za Kiarabu, lakini basi ufuate maneno ya Muhammad Abdul Wahhabi anayesema kwamba watu walikuwa wakiabudu masanamu dhidi ya kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia kama utabaki kuwa Muislamu, utabaki kuwa na imani kwa kumpinga Mtume na kwa kumfuata Muhammad Abdul Wahhab. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.